Wakati Mheshimiwa Rais anafanya zoezi la kurekodi filamu ya The Royal Tour, watu walimbeza, watu wakamshangaa. Ndio Katibu Mkuu, leo hii tunaona idadi ya watalii iliongezeka, iko idadi ya watalii wa kutosha. Leo tumetoka Simba Babati njia nzima tunapishana na watalii kwenda kwenye hifadhi zetu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua hii kubwa ambayo inakuza uchumi na sekta hii ya utalii katika nchi yetu. Lakini Katibu Mkuu na ndugu viongozi, wakati serikali inafanya ununuzi wa ndege, wapo waliotubeza. Leo hii ndege hizi zimekuwa na manufaa makubwa katika nchi yetu. Wafanyabiashara wanaruka kwenda Mwanza, unafanya shughuli zako, unarudi Dar es Salaam, unaenda Arusha, unaenda Kilimanjaro na maeneo mengine. Tunazipongeza juhudi za Mheshimiwa Rais. Wanaozibeza, sisi wana CCM lazima tumuunge mkono rais wetu.
Samia!
CCM oye! Samia safi! Kwa hiyo ndugu Katibu Mkuu, hata katika suala la uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam ni suala ambalo lipo katika ilani ya uchaguzi, na Watanzania tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Tunajenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma mpaka maeneo mengine pia. Bila kuwa na bandari imara, reli haina manufaa makubwa, Katibu Mkuu na ndugu viongozi. Kwa hiyo niombe sana Watanzania tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuwapuuze wanaopinga juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuletea taifa letu maendeleo ya kweli. CCM oye! Kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge wa mkoa wa Manyara, wabunge wote mlioko hapa ndani, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara na maeneo mengine, tunaomba kwa pamoja kama jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais amefungua fursa katika taifa letu. Niwaombe sana tuwabeze, tuachane na wanaopiga kelele, tusonge mbele, tupige kazi kwa ajili ya manufaa ya Tanzania. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Manyara safi! Arusha safi! Kilimanjaro safi! Viongozi wetu safi! Mkuu, nashukuru sana kwa fursa hii. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Mgeni rasmi, watalii nao wamekuja kutuunga mkono kwenye mkutano wetu na wame